Waziri Mkuu amewataka wajumbe wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC wakutane na wamiliki wa taasisi za kifedha ili kuangalia uwezekano wa kutoa mikopo yenye gharama nafuu.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo alipokutana na wajumbe wa baraza hilo katika makazi yake jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ni vyema wajumbe hao wakutane na wamiliki wa taasisi hizo za kifedha ili kuwasaidia wananchi kupata mikopo yenye masharti nafuu itakayowawezesha kukuza uchumi wao.
Sehemu kubwa zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wamejikita kwenye kilimo. Kwa kilimo sasa kiprove kwamba ndio njia sahihi ya kupata uchumi, ya kuboresha uchumi. Ufugaji, ni kweli ufugaji unaweza kusaidia jamii ya wafugaji kupata tija. Leo hii tuna tatizo kubwa, mifugo yetu haina thamani nje ya nchi. Kwa mfumo tunaoendelea nao, baraza hili litoe mwelekeo wa namna ya kufuga. Hata kama mtalazimika kukutana na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia masuala ya mifugo, ili mpe mwelekeo na yeye awape kibali ya maeneo yote ya wafugaji ili tufanye nini.
Amesema wananchi wanahitaji kuona ni namna gani serikali imejipanga kuwawezesha kiuchumi, hivyo baraza litoa mwelekeo wa namna ya wananchi watakavyoweza kufuga na kulima kitaalam ili waweze kupata tija. Waziri Mkuu amesema asilimia 80 ya wananchi wanajishughulisha na kilimo kama njia sahihi ya kuboresha uchumi na kwamba ufugaji unaweza kusaidia jamii ya wafugaji kupata tija, hivyo baraza liwasaidie kwa kuwapa mbinu sahihi za kuboresha ufugaji wao. Awali mwenyekiti wa baraza hilo Dr. John Jingu alisema baraza lilizinduliwa Januari 8 mwaka huu na walikubaliana kuanza kazi katika maeneo ya kipaumbele yatakayokuwa na tija kwa wananchi ambayo ni kilimo, sanaa, ufugaji na uvuvi, na kwamba wanaamini kuwa uwezeshaji katika maeneo hayo utaleta matokeo ya haraka kwa wananchi wengi kwa kuwa shughuli zao nyingi zimejikita katika maeneo hayo. Fauzia Yusuf, Channel 10.